Soma tafsiri ya baiti mbili ya kasida ya Shah Nematullah Wali kuhusu Imam Mahdi.
Tunasoma katika kashfu jina la yule mtukufu Ahmadi, zama zake zitakapowapita wanaye atakuwa kumbukumbu yake.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Lini kilianzishwa kiwango kikubwa cha Atfalul Ahmadiyya?
Mwaka 1980.
Kiwango yani rika kikubwa cha Atfal ni kipi?
Kiwango rika kikubwa cha Atfal ni kuanzia umri wa miaka 13 hadi 15.
Kiwango yani rika ya kidogo cha Atfal ni kipi?
Kiwango rika kidogo cha Atfal Ahmadiyya ni kuanzia miaka 7 hadi miaka 12.
Kiapo cha Atfalul Ahmadiyya.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mimi naahidi kwa dhati kwamba nitakuwa tayari kuitumikia Islamu Ahmadiyya, taifa na nchi. Daima sitamtusi yeyote, nitasema ukweli. Daima nitajibidisha kusikiliza nasaha za Khalifa Masihi radhiallahu anhu. Inshallah.
Mnamo 26 Julai 1940 Hazrat Khalifatul Masih Sani alianzisha kundi gani zaidi ya kundi ya Atfal Ahmadiyya?
Majlisi ya Ansarullah.
Kundi ya Ansarullah ni wakina nani?
Wazee walio na umri kuanzia miaka 40 hadi mwisho wa umri.
Sadar wa kwanza wa kundi la Ansarullah alikuwa nani?
Hazrat Maulana Sheikh R radhiyallahu anhu.
Maulana Sher Ali radhiyallahu anhu. Tangu mwaka 1989 hadi 1990 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alianzisha mpango mpya kuhusu Majlis Ansarullah. Alioanzisha mpango gani?
Kila nchi aliweka sadiki badala ya sadili mmoja tu dunia nzima.
Rabwa ni nini?
Ni mji ulioko Pakistani ambao ni makao makuu ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Nini maana ya neno Rabwa?
Pahala palipoinuka.
Eleza kuhusu Hazrat Shah Nematullah Wali rahmatullah.
Alikuwa ni mkazi wa Delhi, mcha Mungu mkamilifu, mwenye kuona kashifi, mwenye kudhihirisha kalama, aliyefariki mnamo 1429, ambaye aliyepata habari za ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Habari mojawapo ni ujaji wa Masihi Maudi.
Soma baiti mbili za kasida ya Shah Nematullah Wali kuhusu Imam Mahdi.
Alifu ha mim.
Alifu ha mim dal mi quwa nam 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 dal mi biqam dur mi binam dur uchun shawada taman mi biqam bikam tislash yadugha mi binam.
Binam ni binam bikam. Mashallah, mashallah, amehifadhi vizuri. Nisomee kidogo kwa sababu ni sio lugha yenu, kwa matamshi ambayo inaeleweka zaidi. Alif ha mim dal mi khwanam nam an namdar mi binam zur uchu shawad tamam bikam pisrash yadgar mi binam. Soma tafsiri ya baiti mbili ya kasida ya Shah Nematullah Wali kuhusu Imam Mahdi.
Tunasoma katika kashfu jina la yule mtukufu Ahmadi, zama zake zitakapowapita wanaye atakuwa kumbukumbu yake.
Masihi aliyeahidiwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam ni nani?
Imam Mahdi, kiongozi anayeongozwa na Allah na mtume wa Allah bila sheria mpya.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.